Maombi ni muhimu kwako, sio kwa ajili yangu. Amen. Kwa mfano, ninapoomba mimi, I empower myself. Amen. Ninapoomba na kufunga, najijenga mimi, sijengi mtu. Kiroho najijenga. Ninapofunga na kuomba, najitetea mimi, najijenga mimi, najiumba kiroho, sio mtu, sio mtoto wangu. Ninajiami mimi. Prayer and fasting benefits me. So when you pray and fast and sacrifice, it benefits you. Number one ni wewe, sio mama, sio baba, sio ndugu, sio watoto, ni wewe. Wakati Noa ako na uhusiano na Mungu, ilikuwa ni Noa. Maandiko yanasema na Noa akapata kibali kwa Mungu, akamwambia chukua watoto wako, mke wako na wake za watoto wako pamoja na wanyama hawa, ninakuokoa nao. Hizi vitu ni vyako, ninakuokoa nao. Si kwamba ni wazuri hawa, umenielewa? Si kwamba hawa watoto wako ni wazuri. Kwa sababu ya uzuri wako sitaki uhuzunike nikiwaua. Kwa hivyo wachukue uingie nao ndani ya safina. Wewe Noa, niko na agano na wewe, sio watoto wako. Mtu anasaidika. Ninahisi kuna mtu anasaidika kwa TV kukuliko wewe ama kwa YouTube. Unajua mkisaidika najua, mkiniangalia pia najua. Bwana Yesu asifiwe. Prayer benefits the person who is praying. Fasting benefits the person who is fasting. Sacrificing benefits the person who is sacrificing. It does not benefit people. You are praying about you. Okay. Wakati ambapo unafunga wewe kwa ajili yako, sababu ukifunga na kuomba kwa ajili yako to empower yourself, it develops you, it benefits you, it builds you, not people. Ikiwa hautanyongwa ni wewe, hautanyongwa na jirani ananyongwa hapo. Mke wako anaweza kunyongwa hapa, wewe umelala vizuri kwenye kitanda kingapi? Ama Mungu aseme kwa sababu wewe ni rafiki yake, amuhurumie mkeo, amlinde asinyongwe kwa sababu yako, sio kwa sababu yake. Amen. Mtu anaelewa vile maombi ni mazuri. Anaweza kuzuia kifo cha mtoto wako kwa sababu hataki uingie kwenye huzuni na maombolezo. Wewe, sio kwa ajili ya huyo mtoto. Ni mbovu tu sana, lakini kwa sababu yako analindwa. So prayer benefits you. Asiyeomba anaenda hasara yeye mwenyewe. Asiyeomba anaenda hasara yeye mwenyewe, anakuwa vulnerable. So in person or personally, nimekufundisha maombi yanakusaidia wewe. Amen.